Wizara ya Fedha na Mipango imekanusha taarifa inayosambaa mtandaoni ikidai kuwa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB inaidai Tanzania dola za Kimarekani bilioni 4.1, zaidi ya shilingi trilioni 10 za Kitanzania, na kwamba mwezi Januari Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aliomba mkopo mwingine kwenye benki hiyo, lakini ilikataa kutoa mkopo huo ambapo sababu ikidaiwa kuwa hajalipa deni la muda wa miezi 28. Wizara imesema kuna akaunti kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikitoa taarifa za uzushi, upotoshaji na dhidi ya Wizara ya Fedha na Mipango na serikali kwa ujumla, huku lengo lake likiwa halifahamiki bayana. Namnukuu, tunaomba Watanzania na jumuiya ya kimataifa mzipuuze taarifa hizo ambazo hazina ukweli wowote na kwa vyovyote vile zinalenga kupotosha umma na kuleta taharuki isiyokuwa na sababu ya msingi. Ameendelea kusema kuwa pamoja na kwamba EIB ni mdau mkubwa wa maendeleo na ina mahusiano mazuri na nchi yetu pamoja na sekta binafsi kwa muda mrefu na ina mahusiano mazuri na nchi yetu kwa ujumla, serikali haina mkopo wa kiasi hicho kilichotajwa kutoka kwenye benki hiyo. Tunapenda kuwakumbusha wamiliki na watoa habari katika mitandao ya kijamii kwamba ni kosa kisheria kutoa taarifa za upotoshaji, uzandiki na uzushi kwa mujibu wa sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Hivyo tunatoa onyo kwa akaunti hiyo na watu wengine wanaoeneza taarifa za namna hiyo mitandaoni kuhusu Wizara ya Fedha na Mipango na kuchafua taswira nzuri ya wizara ya serikali katika jamii kuacha tabia hiyo mara moja. Mwisho wa kunukuu, alisema Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.